Mwokozi. Tuimbe. Niwe nao uzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na usafi. Roho Mtakatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu. Tusimame namba 12. Msifu Mungu wa neema. Tuimbe. Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote wa juu.
Naye ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Amina.
Tusimame kwa wimbo wa mkutano. Wimbo namba 113, vitabu vidogo.
Popote na Yesu nina furaha, anitumako Yesu ndio raha, asipokuwapo hapa nifai, akiwapo Yesu. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu ninashukuru. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu siweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote, popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote, popote sina mashaka, popote.
Na wasihi tupate nafasi ili tuweze kupiga magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Baba yetu, mfalme wetu wa amani, tuna kila sababu za kushukuru kwa sababu ya wema unaotutendea. Unaendelea kuwa pamoja nasi katika mikutano hii ya sikukuu za vibanda. Tunaona mkono wako na namna tunaona baraka nyingi ambazo tunazipata kutoka kwa watumishi wako. Hivyo tunapozipata hizi baraka, tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kuzipokea na kuweza kuishi kama tunavyoongozwa na watumishi wako. Tazama, kila mmoja yuko hapa anahitaji nguvu ya pekee kwa ajili ya kukulia wokovu, kwa ajili ya mabadiliko ya kiroho. Na hiyo nguvu ili kuweza kuipata ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yetu. Tumekuja mahali hapa, kila mmoja wapo wengine ambao wanahitaji nguvu ya uponyaji katika miili yao. Tunaamini kwa sababu tuko mahali hapa, Mungu ponya maradhi yetu. Wengine wamekuja kwa ajili ya kufarijiwa. Shetani amewagusagusa na kuharibu haribu kwa namna nyingine ile. Wamekuja kwa ajili ya kupata farijiko. Kubali Mungu kufariji roho hizi ambazo zina huzuni. Lakini mchana wa leo tunapoenda kupata neno lako takatifu, tunaomba sasa ukae pamoja nasi, utufundishe, utuelekeze ili tuishi kulingana na yale ambayo watumishi wako wanatuelekeza. Mtumishi wako atakaposimama, Mchungaji Haruni Kikiwa, endelea kumtumia kama upendavyo, na neno analotuasa likalete mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba Baba ukaweze kuwa pamoja nasi. Bariki kila mipango inayoendelea hapa. Bariki hata vyombo vyetu tunavyovitumia hapa kwa ajili ya mawasiliano. Tunaomba mkono wako ukaweze kukemea na kulaani hila zote za mwovu Ibilisi ambazo pengine zinasababisha kwamba huu ujumbe unaotolewa shetani hapendezwi. Ndio maana inawezekana analeta kukwamisha vyombo hivi. Tunaomba Mungu simamia mitambo yote hii inayorusha matangazo haya, tukiomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.
EMIC Secondary 2023. Somo la sadaka linatoka katika kitabu cha Malaki 3:10 linasema, leteni zaka kamili ghalani ili kuwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Amina. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu ya juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako. Masababu tunapoenda katika matoleo, kae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tunasherehekea Idi ya Vibanda inayofanyika kwa muda siku 7. Watu wa Mungu watakuwa kambini kujifunza ukuu wa Mungu. Waisraeli baada ya mavuno walikusanyika pamoja kambini, walipeleka sadaka kumshukuru Mungu wao alivyowalinda. Kambi nzuri itakuwa mbinguni, tutaketi na Yesu mfalme, hakuna shida wala maombolezo. Kambi hilo pumziko halisi, kambi nzuri litakuwa mbinguni, tutaketi na Yesu mfalme, hakuna shida wala maombolezo. Kambi hilo pumziko halisi. Tutaimba nyimbo za ushindi huko, Yesu Mwokozi akitufariji, tutakula naye kwenye meza moja. Tutaimba nyimbo za ushindi huko, Yesu Mwokozi akitufariji, tutakula naye kwenye meza moja. Kambi nzuri itakuwa mbinguni, tutaketi na Yesu mfalme, hakuna shida wala maombolezo. Kambi hilo pumziko halisi. Kambi jingine litakuwa mbinguni, watakatifu kujifunza hukumu, wakifurahia siku ya mavuno, Bwana alivyovuna dunia. Tutaketi wote mezani na Bwana, kusimuliwa kisa cha ukombozi, mada tutakayofundishwa na Yesu itakuwa milele zote.
Mtazamaji wetu wa Chagua Ukweli TV Star Region, ni wakati mwingine tena nikukaribisha katika ibada ya mchana huu leo, ambapo tutakwenda kusikiliza kila ambacho mtumishi wa Mungu na mchungaji Haruni Kikiwa atakwenda kusema nasi. Na hivyo basi nikukaribishe, alika ndugu jamaa na rafiki, ili mbaraka wa kambi hili la EMIC Sekondari 2023 liweze kukubariki na likubadilishe katika maisha yako ya Ukristo.
Amina. Lakini ni tunapokaribisha ni ibada nyingine tena ambapo tumekwisha kusikia fungu kuu ambalo lilisomwa na Andrew Nyashiru, lakini ombi kuu likaletwa kwako na mzee Ernest Kija, na somo la sadaka lisomwa kwako na Kalista Makalwa, na kwaya iliyohudumu wakati wa matoleo ilikuwa ni kwaya ya Businda. Hawa ni wanakwaya kutokea hapa hapa katika mtaa huu wa Ushirombo. Lakini kwaya itakayotuhitimishia wakati wa kumaliza ibada yetu ya mchana wa leo itakuwa ni kwaya ya Mtinga SDA, na hawa wanatokea hapa hapa katika mtaa huu wa Ushirombo. Endelea kubarikiwa ndugu mtazamaji, tuwe pamoja hadi tamati.
Na somo la mchana huu leo, mtazamaji wetu na uliyeko mahali hapa, linasema Mungu aingilia hata Midiani. Mchungaji Haruni Kikiwa anapokwenda kusimama, andaa moyo wako, ruhusu Roho wa Mungu azungumze nawe binafsi ili ubarikiwe na neno mchana huu leo. Na kwaya ambayo itakwenda kusimama hapa mbele ni kwaya vijana Geita Kati, ambao wamekuwa ni baraka mkubwa sana katika kambi hili. Hata wamekuwa ni wanenaji kabla ya mchungaji, ambapo watubariki na nyimbo mbalimbali ambazo wamekuwa nazo katika kambi hili. Sikiliza, kaa kwa makini, endelea kubaki nasi katika ibada ya mchana huu leo.
Amina.
Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu washinda dunia.
Nyakati zake tabia yangu ifae, Mungu ajivunie. E Bwana wangu nifanye niwe kama Yusufu, niwe kama Yusufu, kielelezo bora, muaminifu sana. Nyakati zake tabia yangu ifae, Mungu ajivunie. E Bwana wangu nifanye niwe kama Yusufu.
Mwenye upendo kwa ndugu zake licha ya kumchukia na kutokutunza makosa aliwasamehe, kuwa na moyo wa huruma kwa jamii yangu. E Bwana, unifanye niwe kama Yusufu, niwe
Niwe kama Yusufu, kielelezo bora, muaminifu sana. Nyakati zake tabia yangu ifae, Mungu ajivunie. E Bwana wangu nifanye niwe kama Yusufu.
Muaminifu hata ugenini, licha ya kujaribiwa. Alimuheshimu Mungu, hakumkubali mke wa Potifa. Licha ya kugharimika gerezani, alivumilia. Bwana unifanye niwe kama Yusufu, niwe
Niwe kama Yusufu, kielelezo bora, muaminifu sana. Nyakati zake tabia yangu ifae, Mungu ajivunie. E Bwana wangu nifanye niwe kama Yusufu, niwe kama Yusufu, kielelezo bora, muaminifu sana. Nyakati zake tabia yangu ifae, Mungu ajivunie. E Bwana wangu nifanye niwe kama Yusufu, niwe kama Yusufu, kielelezo bora, muaminifu sana. Nyakati zake tabia yangu ifae, Mungu ajivunie. E Bwana wangu nifanye niwe kama Yusufu.
Naam, hiyo ni kwaya ya kutokea kule Geita Central. Geita Central wakiendelea kubariki mkutano Geita Central. Katika kambi hili tuna mafundi mitambo wazuri, naendelea kuweka sawa ili nihubiri kwa kujinoma. Fundi mitambo wetu yuko smart kabisa, ni handsome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fundi mitambo nimeanza kukuona. Kwaya kutoka Businda, tafadhalini simameni. Tunashukuru kwa uwepo wenu. Bwana awabariki. Tunatamani kuona kwaya nyingi zikiendelea kumiminika katika makambi yetu. Wanafunzi, mnasemaje kwa kwaya kutoka Businda? Barikiwe sana.
Siku ya leo imekuwa siku ya pekee. Jana tulikuwa na kwaya kutoka Majengo. Siku ya leo tumekuwa na kwaya mbili. Kwaya mbili kabisa zimefika hapa. Najaribu kuangalia jina la kwaya ya pili. Kwaya kutoka Mtinga. Simameni, kwaya kutoka Mtinga. Hizi zote ni kwaya za hapa hapa katika wilaya ya wapi? Wilaya ya wapi? Bukombe. Bwana wabariki sana. Ninapenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya wachungaji, mchungaji Mbaga pamoja na mchungaji Twarira ambao tumekuwa nao hapa katika kituo hiki, tukishirikiana na kwaya, tukishirikiana na uongozi wa shule, tukishirikiana na uongozi wa mtaa. Bwana awabariki sana. Inawezekana mtazamaji ukajiuliza, mbona kama leo ibada imechelewa? Tumekuwa na changamoto kidogo ya umeme katika maeneo haya, lakini tunamshukuru Mungu kupitia mkurugenzi wetu wa shule Mzee Kalamu ameweka mambo sawa na sasa tuna umeme mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo tunaendelea na mada yetu ya Mungu anayeingilia. Siku ya jana tulimuona Mungu akiingilia katikati ya nyumba ya mfalme, ikulu, wakati Musa amerejeshwa. Musa alipokuwa mtu mzima, Musa akatoka kwenda kutazama, akatazama aone mambo yalivyo, na wakati anapotazama aliona ugomvi baina ya Muebrania na Muegypti. Alipotazama akaenda na kuingilia kati. Maandiko yanasema aliangalia kulia, akaangalia kushoto, akaamini ya kuwa hakuna mtu, akamnyonga yule Misri, akamfukia chini ya mchanga. Yaani Musa anatumia nguvu zinazotokana na taaluma ya ukomando aliyotengenezwa, aliyoandaliwa na nyumba ya mfalme, eti akamnyonga, hatimaye akamfukia. Baada ya muda sio mrefu, maandiko yanasema kesho yake alipotoka akawakuta Waebrania wanagombana. Alipokwenda kuingilia, Waebrania akamwambia, unataka utufanye kama ulivyofanya jana? Je, unataka kutuua kama ulivyomuua Misri jana? Maandiko yanasema ya kwamba Musa akagundua ya kwamba swala lake lilifahamika. Musa akaondoka. Anaondoka kwa sababu tayari Farao alipata habari ya kwamba Musa ameua Misri. Na Musa akaamini, Farao akaanza kutafuta kumuua Musa. Farao wakati anatafuta kumuua Musa, maandiko yanasema Musa akakimbia hata Midian, akakaa katika kisima. Leo tunamwangalia Mungu anayeweza kuingilia hata kule Midian. Wapendwa, inawezekana katika maisha ya kila siku, inawezekana kwa sababu ya kuamua kumtetea Bwana, inawezekana kwa sababu ya kusimama katika kweli, ukakimbia, ukafukuzwa, watu wakakutafuta. Wakati fulani nikiwa maeneo ya kiinjilisti kule Mtwara mwaka 2005, nikiwa mchungaji, hatimaye nikawa mchungaji wa wilaya 5. Chunga wilaya ya Masasi, kachunga wilaya ya Nanyumbu, wilaya ya Nachingwea, wilaya ya Ruangwa, wilaya ya Liwale. Ulifika wakati mchungaji peke yangu wilaya 5.
Akatokea kijana mmoja ambaye alihudhuria mikutano ya Injili. Katika ile mikutano, kwa mara ya kwanza alipoalikwa, akaambiwa tunakualika katika mkutano. Akasema wa nini? Akasema, akaulizwa, je, unamfahamu Yesu? Je, unamfahamu Yesu? Yule kijana alikuwa hajawahi kusikia habari za Yesu. Akamjibu yule mwinjilisti anayemwalika, akamwambia, mimi hapa Nanyumbu ni mgeni, simfahamu Yesu. Labda mkamuuliza yule mwenzangu ni mwenyeji kidogo, anaweza akawa anamfahamu Yesu. Wainjilisti wakashangaa. Kumbe kijana alipoulizwa habari za Yesu akadhania Yesu ni mtu fulani anayeishi katika kijiji kile. Na yeye kwa sababu ni mgeni akasema, hapana, hebu muende muulize yule kidogo ni mwenyeji zaidi. Akaambiwa hapana, kuna mtu ambaye alikuwa Mungu, kuna mtu aliyeona kuwa Mungu si bora, kuna mtu ambaye alipoona ya kwamba shetani amemdanganya Hawa akivaa umbile la nyoka, yeye akasema nitaenda kumwokoa mwanadamu nikiwa katika umbile la mwanadamu. Mtu wa mitambo, kama utaniongezea monitor kidogo ili nijisikie vizuri, sije nikamaliza nguvu yangu. Basi Yesu akafanyika mwili. Ndiye Yesu ambaye anahubiriwa katika mikutano hapa Nanyumbu, tunakualika. Yule kijana akahudhuria. Alipohudhuria alishangaa kuona na kusikia ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 fungu la 1 mpaka la 3 eti Mungu ndiye mtunzaji wa Sabato wa kwanza. Akashtuka kwamba kumbe ndani ya Biblia kunaeleza wazi kuhusiana na ibada. Kumbe kitabu cha Mwanzo kinaeleza kinagaubaga habari ya mwanzo wa ibada, na kumbe Mungu alianzisha ibada ya kwanza Edeni, na akaweka siku ya saba kuwa ni siku ya ibada na mapumziko. Hapo ilikuwa kabla ya dhambi. Yule kijana akaendelea kusoma, akaendelea kusoma, ndipo alipokuja kuambiwa ya kwamba katika amri 10 ipo amri ya 4 inayosema katika Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mgeni wako wala mnyama aliye wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe siku ya ngapi? Ya saba. Yule kijana akashangaa sana kwamba kumbe Waisraeli hawakupewa Sabato, kumbe Waisraeli hawakupewa Sabato, ila Waisraeli walikumbushwa Sabato, Sabato ambayo Mungu alimpa Adamu na Hawa. Kwa lugha nyingine, kama kuna imani ya kwanza, kama kuna dini ya kwanza, kama kuna fundisho la kwanza, ni fundisho juu ya ibada ya siku ya saba, Jumamosi. Haleluya, haleluya. Yule kijana akaamua kuwa Muadventista msabato. Kijana akafukuzwa kwao, kijana akatengwa na ukoo wao, kijana akatengwa na ndugu zake. Kanisa tukasema tunamchukua. Haleluya, haleluya. Mungu anayeingilia Haijalishi umefukuzwa, haijalishi umetengwa, yeye ni Mungu wa waliotengwa, yeye ni Mungu wa waliofukuzwa. Haleluya. Musa ameondoka. Musa amekimbilia Midian. Musa amekaa katika kisima. Alipokimbia hakupata nyumba ya kukaa. Maandiko yanasema Musa alipokimbia, Musa akakaa Midian katika kisima. Katika kisima hakuwa na mahali pa kukaa. Hebu tuone Mungu anaingilia, namna ambavyo anaweza kuingilia hata katika mazingira ambayo, kwa sababu wewe mwanafunzi wa chuo ulipokataa kuuza utu wako, ulipokataa uzinzi, ulipokataa rushwa ya ngono, mwalimu wako akaamua kukufelisha. Wapo wanafunzi wengi vyuoni ambao kwa sababu ya uaminifu wao, wanafunzi walimu wamewaandikia F. Kwa sababu ya uaminifu wao wamefanya supplementary. Sikiliza, haijalishi huyu Mungu ambaye anajua kuingilia, hata kama utapata F, ukiwa na F wakati uko na Bwana, sikia, atatengeneza njia mahali pasipo na njia. Haleluya. Wakati wengine wanakubali kutoa rushwa ya ngono, wewe kataa, hata kama usumbuliwe, hata kama upewe maksi mbaya, Bwana atakupa maksi nzuri. Haleluya. Mungu anaingilia. Musa akatulia, ikawa kana kwamba ametupwa hivi, ikawa ni kana kwamba amesahaulika hivi. Kuna wakati unaweza kuonekana umesahaulika. Kuna wakati unaweza kuonekana kana kwamba umesahaulika. Naomba nikwambie, haujasahaulika. Mungu anaingilia, yupo akitazama. Haleluya, haleluya. Musa akiwa katika kisima, ndiko anasema akiwa katika kisima, ile sura ya pili ya kitabu cha Kutoka, unaweza ukaanzia fungu lile la 19, anzia fungu la 15. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele za Farao, akakaa katika nchi ya Midian, akaketi karibu na kisima. Akaketi karibu na kisima. Haijalishi umeketi wapi, inajalisha ya kuwa umeketi na nani. Haijalishi unafanya kazi wapi, inajalisha unafanya kazi na nani. Leo kuna watu ambao kwa sababu ya kutafuta kazi wameuza utu wao. Kutana na boss kwenye interview, namaliza interview, baadaye anakutumia message, tukutane hoteli fulani, tukutane guest na jambo na wewe. Mimi ndiye yule niliyekuwa katika interview, na mimi ndio bosi nayeamua nani aajiliwe na nani asiajiliwe. Na changamoto hii inawakumba sana akina dada. Kizazi hiki pia inawakumba mpaka akina kaka. Kubali kukaa kisimani.
Kubali kukaa mbali na watu kwa sababu ya kumtetea Kristo. Kubali. Akiwa karibu na kisima, maandiko yanasema Kutoka 2 fungu la 16, basi kuhani wa Midian alikuwa anaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midian alikuwa anaketi karibu, alikuwa na binti saba, kuhani wa Midian. Nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama, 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 akawasaidia. Haleluya, haleluya! Yani hata kama upo katika changamoto, endelea kutoa msaada, endelea kuitenda kazi ya Bwana. Hata kama ndoa yako ipo katikati ya changamoto, sikia, endelea kujihusisha. Haleluya. Yani Musa yupo pembeni ya kisima, Musa amekaa pembeni ya kisima, lakini bado anajiamini, anaingilia kati kuwatetea mabinti wa kuhani. Mabinti. Leo kuna mtu mahali fulani, kwa sababu mke wake amezingua, baba haendi kanisani. Leo kuna mama mahali fulani, kwa sababu mume wake amezingua ndani ya ndoa yake, ameongeza kimchepuko, ameongeza kamke kapili, mama ameamua kuliacha kanisa. Nikutie moyo, endelea kushikamana na Mungu wako. Changamoto zisikutoe katika leli, changamoto zisikuondoe katika utume ambao Bwana ametuita. Musa ametulia, lakini kumbuka jana tuliona Musa alipokuwa mtu mzima. Manake Musa alijitambua, Musa alijielewa, Musa alijua ni kwa nini yupo. Sasa kisimani anaona mabinti wa kuhani wanaonewa. Maandiko yanasema Musa akaingilia kati. Usikubali kuona mtu anaonewa. Sikia, usikubali kuona mtu anaonewa. Kuna watu ambao anaweza akanyamaza, anajua ukweli wote dhidi ya maneno unayozushiwa, lakini kwa sababu anaona kama akisema ukweli wewe utachukua nafasi yake, wewe utaonekana bora kuliko wewe, kuliko yeye, anaamua kukaa kimya na ukweli wake, ili mradi uonekane wa ajabu, uonekane haufai, aonekane ni bora. Sikia, Ukristo wa kweli ni kutonyamaza ukaacha mtu anaonewa. Wewe ni mwanafunzi, mnajua kabisa ni nani aliyepiga kelele, lakini aliyeandikwa na monitor huenda sio aliyepiga kelele. Inawezekana monitor kwa namna moja au nyingine hakusikia vizuri, akadhani kuwa Ana ndiye aliyepiga kelele, wakati aliyepiga kelele ni Asha. Darasa, semeni ya kuwa jamani, Ana hana hatia. Haleluya, haleluya. Unaponyamaza ukiwa na ukweli, ukamwacha mtu akaonewa, unaondoa baraka za Bwana katika maisha yako, unaondoa baraka za Bwana katika masomo yako. Jifunze kutetea haki yako na haki ya mwingine. Haleluya, haleluya. Musa akaingilia kati. Maandiko yanasema alipoona wale mabinti wa kuhani wa Midian wanaonewa, Musa Akaingilia kati. Wachungaji wakaja wakawafukuza wale mabinti, lakini Musa akasimama, akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Haleluya. Fungu la 18. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mmerejea mapema hivi leo? Imekuwaje? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji. Tena zaidi ya hayo, akatutekea maji, akalinywesha kundi. Mabinti wanakwenda kushuhudia matendo ya ukarimu ambayo Musa mtumishi wa Bwana ameyatenda, akiwatendea mabinti asiowajua, akiwatendea watu asiowajua. Unajua leo kumekuwa na changamoto, hali ya ukabila, hali ya madaraja, matajiri kwa matajiri wanasaidiana ndani ya kanisa. Kama kuna masikini atapambana na hali yake. Leo kumekuwa na changamoto. Mimi kama ni Mbena, nikitoka ndani ya ibada naangalia wageni wa Kibena na wakaribisha nyumbani, wageni wa Kisukuma na wakaribisha nyumbani, wageni wa Kipare na wakaribisha nyumbani. Asiye na kabila lake apambane na hali yake. Musa hakuwa hivyo. Musa hakuwa hivyo. Musa hakuwa hivyo. Unajua, Musa alifahamu ya kwamba sisi asili yetu ni moja, asili yetu ni moja, tunatokana na Adamu, tunatokana na Adamu. Sio mako mwambie avai urewedi we mwathi wa hiyo mwathi wa mamba, karibu nyumbani. Kinema ayo ulimsukuma wa hali umusukuma wa Mandoya, o Mandoya kwenye michembe, karibu nyumbani. Lakini kama ukigundua yeye ni kabila tofauti na wewe, unaachana naye. Wapendwa, imegundulika leo hata katika changamoto za misiba. Msiba ukiwa wa Wasukuma wanajaa Wasukuma, msiba ukiwa wa Wabena wanajaa Wabena, msiba ukiwa wa Wajita wanajaa Wajita, msiba ukiwa wa Wapare wanajaa Wapare. Huo ni upagani, huo ni upagani. Musa hakuwa na tabia hiyo. Musa aliwasaidia wale kina dada kwa sababu walihitaji msaada, sio kwa sababu ni kabila lake. Kwanza hata wale wadada hawakumjua Musa, eti wanamtambulisha kwa baba yao. Alikuja mtu mmoja Misri, mtu mmoja Misri, na kumbe Musa sio Misri. Bwana Yesu asifiwe. Katika mchana wa leo ninatamani katika akili zetu tupandikize wazo la kuondoa ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa taaluma, ubaguzi wa kiuchumi. Ubaguzi ni hatari katika kanisa la Bwana. Mara baada ya wale kina dada kushuhudia kile ambacho Musa alikifanya, maandiko yanasema yule kuhani Reuel akawaambia, fungu la 20, akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Yuko wapi basi? Yuko wapi basi?
Mbona mmemwacha mtu huyo? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Haleluya, haleluya. Tabia aliyokuwa nayo Musa wakati akiwa uhamishoni, wakati akiwa katika kumkimbia Farao, ni tabia iliyompelekea apate fursa sasa ya kualikwa na kuingia katika nyumba ya Reuel, katika nyumba ya kuhani. Haleluya. Una tabia gani unapokuwa katika matatizo? Una tabia gani unapokuwa katika magonjwa? Una tabia gani unapopitia misongo inayotokana na changamoto za kifamilia? Unaonyesha tabia gani? Musa anaalikwa nyumbani kwa kuhani. Anaalikwa nyumbani kwa kuhani. Ni kutokana na ukarimu wake, ni kutokana na roho yake ya kikarimu. Maandiko yanasema fungu la 21, Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Musa anakabidhiwa mke katika nyumba ya kuhani. Mungu anaingilia, amemfuata Musa katika kisima, akamtoa katika kisima, akampeleka katika nyumba ya kuhani. Haleluya! Mungu anayeingilia ana uwezo wa kukutoa katika kisima cha manyanyaso, katika kisima cha kutengwa, katika kisima cha kudharauliwa. Mungu anaingilia, yupo tayari kuingilia ikiwa utamkaribisha. Musa sasa yupo ndani ya nyumba ya kuhani. Maandiko yanasema Musa akakabidhiwa binti anaitwa Sipora. Akakabidhiwa binti anaitwa Sipora. Vijana mlioko hapa, ninapendekeza, kwa sababu Mungu ameweka wazi katika Mwanzo 2:18 anasema ya kwamba si vema huyu mtu awe peke yake. Maana yake haipendezi, maana yake inachukiza, maana yake ni machukizo kwa kijana. Ndevu mpaka zimekomaa. Mbona woi bado nipo kwanza. Nipo kwanza. Unajua tumealika kwaya kutoka Geita ili walimu mlioko hapa ambao hamjaoa, haleluya, basi muwaone mabinti kutoka Geita. Haleluya. Sasa walimu, mimi nawashangaa mnashindwa kutumia fursa. Watoto wabichi kabisa, watoto pisikali, au hamuwaoni? Hadi wanafunzi wanaona. Wanafunzi muwaombee watoto na wazazi na ni walimu wenu ili waone. Haleluya. Musa, ulipofika wakati Musa alioa. Na unajua ninapoangalia namna Musa alivyooa, Musa anaoa akiwa hayuko kwao. Musa anaoa akiwa nyumbani kwa kuhani, mahali ambapo amekaribishwa. Musa anaoa wakati akiwa mtumishi, anachunga kondoo, anachunga wanyama. Musa anaoa. Maana yake wewe funga ndoa, mengine yataeleweka mbele. Kwa nini? Mbele kwa nini? Kwa taarifa yako, mnapoanza maisha na mwenzako mkiwa na vitu vichache ina baraka kuliko ukianza ukiwa na vitu vingi au mwenzako akiwa na vitu vingi, ndipo ugomvi utaanza. Ni angalia, usinivunjie vitu vyangu, usinivunjie vitu vyangu. Kama mmeanza pamoja, mambo yanakuwa mazuri. Niwatie moyo walimu, msiwaache Geita Central kuondoka hivi hivi. Haleluya. Vijana wa Geita Central, kama mmechezea mabinti hao, mmewashangaa shangaa, itatimia ile kwenye maandiko, jiwe walilokataa waashi limekuwa jiwe kula nini?
Lakini pia kuna kwaya zimekuja hapa, japo ninaona kama kwaya za leo wengi wameolewa. Hem, tuone mabinti msimame, mlioko hapa mabinti. Mimi nawapigia debe mabinti simame. Unajua ukiona binti asimame usimlazimishe. Kuna wengine wameolewa ila sio kivile. Mama mmoja aliulizwa, jamaa amesimama na benzi pe. Psst, oya, umeolewa? Alipotazama ile benzi, akamtazama jamaa ndani ya benzi, akasema hapa nisije nikakosea hapa. Akamwambia sasa nimeolewa lakini sio kivile. Yaani maana yake nina kanafasi. Nina kanafasi, unaweza na wewe ukapata nafasi ikiwa unataka. Sasa kuna vijana hapa hawataki kuonekana wameolewa kwa sababu huenda wameolewa ila sio kivile. Wapendwa, mchana wa leo nimelisema hili kwa sababu ulimwengu wa leo vijana hawataki kuoa, vijana hawataki kuolewa. Musa ulipofika wakati alioa katika mazingira ya ugenini. Oa, olewa wakati ukifika. Kijana mwanafunzi, usioe wala kuolewa. Haleluya. Maandiko yanasema kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kukumbatia na kuna wakati wa kutokukumbatia. Ninyi sasa hivi usikubali kukumbatiwa, ni balaa, inaleta shoti, utapigwa shoti. Hello, subiria wakati. Namuona Musa akiwa katika familia ya Midiani, maandiko yanasema akapewa kazi ya kuchunga mifugo ya kuhani. Musa anaendelea, Bwana bado yuko pamoja naye. Bwana aliyekuwa naye tokea kipindi akiwa tumboni kwa Yokebedi, Bwana ambaye alikuwa pamoja naye miezi ile mitatu alipozaliwa, Bwana ambaye alikuwa naye kipindi amewekwa katika mto wa Naili ndani ya kasafina, Bwana aliyekuwa naye wakati binti wa Farao anamuona, Bwana aliyekuwa naye wakati mama yake analipwa mshahara kumtunza mtoto wake. Bwana huyo ndiye Bwana aliyeenda na Musa hadi Midiani, hadi Midiani. Vipi mahali uliko? Umeenda na Bwana? Je, unaendelea na ibada? Je, unaendelea na uaminifu? Kilichopelekea Mungu aendelee kuambatana na Musa ni kwa sababu ya uaminifu. Fungu la 22 linasema huyo akamzaa yule zamani, huyo akamzalia mwana akamuita Gershom, maana alisema nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wana wa Israeli wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia, Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Haleluya. Musa akiwa ugenini, wana wa Israeli wanaendelea kutaabika, wana wa Israeli wanaendelea kusumbuliwa, wana wa Israeli wanaendelea kunyanyaswa. Mungu akawatazama na Mungu akawaangalia. Mchana wa leo nina habari njema kwako. Mungu anayeingilia pale tunapolia, pale tunapolia na kupeleka mahitaji yetu, ni Mungu anayetazama. Nilitamani tuwe na boksi la maombi, sijajua kama lipo tayari.
Yule spiritual wa shule wakati wa break atuwekee box la maombi. Tumwambie Bwana, Waisraeli walipolalama, walipolia, Waisraeli walipomlilia Bwana, maandiko yanasema Mungu akawatazama, Mungu akawaangalia. Yaani maana yake aliona mateso yao, akaumia kwa sababu ya mateso yao. Yupo Mungu anayeingilia anapoona mambo yamekuwa magumu. Ndiye Mungu ambaye mchana huu tumemleta hapa. Ndiye Mungu ambaye anahubiriwa katika makambi haya. Ndiye Mungu anayestahili kuletewa shida zetu, kuletewa mahitaji yetu, kupelekewa kila tunachokihitaji katika maisha yetu. Mchana wa leo nina habari njema. Majira ya jioni, katika ibada ya jioni, kama Musa alivyowasaidia wale wadada wanawali kutoka katika familia ya kikuhani, mabinti wa Reuel, Mungu anahitaji kambi la Emiki mchana tuwasaidie wale wanaoizunguka shule hii kwa kwenda kuwagawia vitabu. Jana tutakuwa na sadaka baada ya huduma, sadaka ya kununua vitabu, sadaka ya kununua vitabu. Kuna vitabu vya Sabato ya kweli, kuna vitabu vya Jipatie Amani Moyoni. Vitabu hivi kuna ambacho ni 3,500, kuna ambacho ni shilingi 4,500, kuna ambacho ni shilingi 4,200. Wewe utachagua. Hivyo mchana hakikisha tunaporejea unarudi na pesa ili uweze kuwa mkono wa baraka, mkono wa kupitisha wokovu kwa mtu fulani anayezunguka mazingira ya shule ya Emiki Sekondari. Mchana wa leo Mungu anaingilia, anauliza, unapitia uzoefu gani? Inawezekana toka ulipompokea Yesu, mara baada ya kuthibitishiwa ya kuwa hata Yesu mwenyewe alikuwa msabato, yaani mara baada ya kufunuliwa kitabu cha Luka 4:16, Luka 4:16, na ukaona wazi ya kwamba naye akaenda Nazareti, huyo ni Yesu, huko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, tabia yake, kawaida yake. Yaani Yesu kawaida yake alitunza Sabato. Wewe ulipoamua kuipokea Sabato, je, unapitia magumu gani? Ulipoamua kutembea sawasawa na amri za Mungu, unapitia magumu gani? Bwana aliyekwenda hata Midian katika kisima, leo yuko hapa, mwalike katika kisima chako, naye atakuokoa. Mchana wa leo ikiwa namwambia Mungu nisaidie, natamani kupokea badiliko, natamani kukuona Bwana katikati ya mapito yangu. Wakati mchungaji Mbaga anafika hapa kwa ajili ya ombi maalum, ni kwa nini usisimame? Ni kwa nini usisimame? Unasema ya kwamba ninamwalika Bwana, ninamwalika Bwana katika mapito yangu, katika media yangu, katika kisima changu, mahali nilipokimbia kujificha, mahali nilipokimbia kwa sababu ya fujo za kifamilia, kwa sababu ya manyanyaso ya kidini, ninamwalika Bwana. Simama.
Mchana wa leo nitatoa wito wa pekee. Tunapoimba wimbo karibu sana univute, ikiwa unatamani kuwa sehemu ya watu ambao watabatizwa katika makambi haya, wewe tembea mbele, tembea mbele, tembea mbele. Ikiwa wale waimbaji tegemea watakuwa wameshika maiki kupata huo wimbo, karibu sana, wachache tu, karibu sana univute. Ile praise team, ile praise team chache tu. Wakati wapendwa wanapita, wanakuja kwa ajili ya ubatizo, wanajitoa kwa ajili ya ubatizo, wanatamani kuwa sehemu ya kundi kubwa la watu ambao wameshajitoa. Mkiimba mkae upande ule ili kuruhusu upande huu kamera ziendelee kuweza kupata nafasi kwa ajili ya kuwaita ambao wanatufuatilia. Ikiwa unatamani kubatizwa, tembea. Rafiki zangu wanataka kubatizwa, karibuni upande wa huku. Unatamani kubatizwa, karibu. Karibia namaliza wito, kwa hiyo mkichelewa kuimba mtakajikuta mnarudi bila kuimba. Karibu sana univute. Tembea kwa Yesu. Tembea kwa Yesu. Tembea kwa Yesu. Tembea kwa Yesu. Unasema natamani kubatizwa. Tamani kubatizwa. Tamani kubatizwa. Tamani kubatizwa. Natamani kubatizwa. Tembea, tembea. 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 Piga kinanda, ungeshikiwa maiki. Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Unasema ya kwamba natamani kubatizwa. Natamani kufanya maamuzi ya kumfuata Yesu. Dada ubarikiwe sana. Dada ubarikiwe sana. Wachungaji mbarikiwe kwa kuwapokea wapendwa hawa. Endelea kuja, endelea kuja. Wakati ule wa gharika, wakati Nuhu alipohubiri miaka 120, wito ukaanza kutolewa wa kuwataka watu waingie ndani ya safina. Walikuwepo watu wengi ambao walipuuzia, wakaokolewa wanane, wakaokolewa wanane, wakaokolewa wanane.
Seka damu
Sikia, una heri katika mchana wa leo kama utachagua kumchagua Yesu katika maisha yako.
wewe nami ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nipe Yesu nirie surubi, nipe Yesu nirie
Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Dada ubarikiwe, ubarikiwe. Kuna mwingine mahali fulani. Mzee ubarikiwe sana, barikiwe sana, barikiwe sana. Kama kuna maiki, mpiga kinanda pia angepewa ashikiwe maiki tupate sauti ya kwanza katika uimbaji huu.
karibu sana univute
Endelea kuja rafiki, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mchague Yesu, mchague Yesu mchana wa leo, mchague Yesu, usione aibu.
ndani ya damu
Ukihisi ya kwamba rafiki yako ana sita sita, ninapendekeza ya kwamba
nitakapo ona uso wako,
umsindikize. Ukiona rafiki yako ana sita sita, mshike mkono, msindikize, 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 msindikize.
ona uso wako.
Mchungaji karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama uko hapa sema amina kubwa. Nashukuru sana Pastor kwa kutumia nguvu nyingi. Naona watu bado wanakuja. Na Roho ananiambia bado kuna mtu yuko hapo pembeni yako anatamani kujitoa mchana leo, lakini anaogopa. Hebu mgeukie jirani yako, zungumza naye dakika moja kabla tujaomba. Muulize, umebatizwa? Kama una miaka kuanzia 12 alafu hujabatizwa, 13, 14, 15, hebu mtie moyo, mshike mkono alafu mlete hapa. Bwana ananiambia kuna mtu yuko hapo katikati hajabatizwa. Waimbaji naomba muwasaidie kwa katikati, kwaya, hebu nendeni wasaidie wanafunzi. Kama kuna mtu yuko hapa, hata mfanyakazi, kama uko hapa mfanyakazi hujabatizwa na umesikia wito huu na unasikia rohoni. Halo, halo, naona tena hii imepata shida. Bado kuna mtu yuko hapo. Tulia kinanda, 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 tulia kabisa. Piga tu sauti ya chini. Kuna watu wako hapo katikati. Bwana ananiambia kuna watu wako hapo wanataka kujitoa lakini wanaogopa. Hebu mgeukie jirani yako. Tuko serious. Kama kweli hujabatizwa na unasikia sauti ya Mungu inazungumza nawe na unataka kujitoa, wewe ni mwalimu, ni mfanyakazi, ni mwimbaji, ni mwanafunzi, unasikia kitu kinakwambia twende twende, lakini unaogopa. Hebu mtie jirani yako moyo alafu mshike mkono, njoo naye hapa. Wako wengi. Bwana ananiambia kuna kundi la watu wengi wako hapa. Jamani, simseme amina kwa ajili yao. Si useme amina kubwa kwa ajili yao. Shusha kinanda, kinanda shusha kimbili alafu tuimbe wimbo na usinipite Mwokozi. Kuna watu wako hapo wachache, tunataka kuomba kwa ajili yao. Na wakati wanakuja hawa wanafunzi wachache, ikiwa kuna jambo unatamani Mungu aingilie kati, sijui unaombea nini. Inawezekana una changamoto fulani, wewe ni mgonjwa, una vita, una changamoto katika kazi, una changamoto katika biashara, una changamoto katika ajira yako, umekuwa mgonjwa huwezi. Unatamani maombi maalum kwa ajili yako. Una maombi maalum, unataka Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Kama uko hapa, hebu sogea hapa tuombe kwa ajili yako. Kama uko hapa sogea, njoo, njoo, njoo tuombe. Unasema nina maombi maalum, nataka Mungu aniponye magonjwa yangu, aiponye familia yangu, awasaidie wazazi wangu, afanye muujiza kwa ajili ya mambo yangu fulani fulani. Njoo, njoo, njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo. Mungu awabariki sana wanafunzi mnaokuja. Kama kuna wengine wanakuja, watieni moyo, msindikize, zungumza naye, mwambie, je, umebatizwa? Unaonaje nikusindikize? Alafu msindikize. Najua upo hapo una mgogoro, unatamani kujitoa lakini unaogopa. Njoo. Jamani, semeni amina kwa ajili yao. Kuna mtu yuko hapo. Kuna mtu yuko hapa katikati hapa. Anatamani kujitoa lakini anaogopa. Lakini anasikia sauti ndani ya moyo wake ikimwambia pita. Lakini kuna sauti nyingine inamuogopesha. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Jamani, simseme amina kwa ajili yao. Najua uko hapo una vita, unasema sijui itakuwaje, sijui wazazi watanionaje, sijui marafiki watanionaje. Achana na hiyo sauti inayokuambia watu watakuonaje. Isikie hiyo sauti inayokuambia ndani ya moyo jitoe. Isikie hiyo sauti inayokuambia jitoe. Sikiliza hiyo sauti inayokuambia jitoe. Huyo ni Mungu anazungumza nao. Wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kuhubiri hapa, Bwana amekuwa akizungumza nawe na Roho amekushuhudia, anakuita njoo. Njoo. Niombe na wale watu ambao wanasema tuna maombi maalum, tunaumwa, tunasikia magonjwa yamekuwa yakitusumbua, tunaombea wazazi wetu, tunaombea familia zetu, tunaombea ndugu zetu. Una dhambi fulani unatamani kuiacha lakini imeshindikana, njoo tuombe kwa ajili yako. Kama uko hapa sogea tuombe kwa ajili yako. Usinipite kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema. Njoni hapa karibu, sogeni hapa karibu, sogeni hapa karibu. Sogeni hapa karibu niombe. Sogeni hapa karibu tuombe. Zama magoti napiga pale, magoti napiga pale, nisamehewe. Njoni hapa tuombe kwa ajili. Njoni, msiogope. Njoni. Njoo, njoo, njoo. O Bwana, geukeni huku kwangu. Geukeni huku mbele, geukeni huku. Geukeni huku kwangu, geukeni huku kwangu. Naomba unisiki. Wito usio kwa ajili ya wanafunzi, hata wewe mwanakweli kuja hapa unasema nina ombi fulani, ninaombea ndoa yangu, Ninaombea biashara yangu, ninaombea watoto wangu, ninaombea wazazi wangu, nina ombi fulani. Darasani ninasoma lakini sielewi, ninasoma lakini sioni kama mafanikio. Nataka Mungu anitendee muujiza fulani. Nataka Mungu afanye kitu kwa ajili yangu. Njoo. Hata kama ni mfanyakazi uko hapa, unasikia wito ndani ya moyo wako, njoo tufanye na kesho pasta ametangaza tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba kwa ajili yako. Tunataka tufanye maombi kwa ajili yako. Mungu akufungue. Unasema nikilala mchungaji, naota ndoto mbaya, naota nakimbizwa, naota vitu vya ajabu ajabu, nahisi nimefungwa, nahitaji Mungu anifungue. Nataka nikuambie ni wakati wako wa kufunguliwa. Naomba fundi mitambo uongeze hii sauti vizuri, hii mic ifunguliwe vizuri. Ni saa ya kufunguliwa. Ni saa ya kufunguliwa. Bwana, simama hapa. Njoo hapa. Unisiki. Simama hapa chini hapa utazame huko. Unapo
Zuru wengine
simama hapa chini hapa.
usinipite.
E Bwana, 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 naomba unisi. Imba hayo maneno, imba hayo maneno, imba hayo maneno. Mwokozi wangu, imba hayo maneno. Napodhuru wengine, Bwana usinipite. Asante sana. Fumba macho yako sasa tunapokwenda kuomba. Fumba macho yako. Wakati tunaomba, hebu tamka kitu ambacho unatamani Mungu akutendee ndani ya moyo wako. Mimi sijui unachokiombea, ila Mungu anajua unachokiombea. Hebu tamka ndani ya moyo wako, mwambie Mungu kwa imani, nitendee. Unaombea masomo yako, unaombea wazazi wako, unaombea jambo fulani ambalo unatamani Mungu akutendee. Huu ndio wakati wa kumwambia. Anasikia, anatazama, anasoma mioyo. Mungu anakwenda kukutendea muujiza sasa. Fumba macho tuombe. Baba ambaye tumekusikia habari zako mchana wa leo, uliitwa katika mlima wa Sinai, mlima ukatikisika. Wewe ambaye saa ya kukuabudu makerubi na maserafi wanakusujudia wakisema, mtakatifu, umtakatifu, umtakatifu, mbinguni na duniani hakuna Mungu kama wewe. Wewe ambaye unaingilia hata katika nyakati ngumu, wewe ambaye unaingilia hata mambo yanapoonekana hayaendi, ndiwe Mungu tunayekuita kwa ajili ya makundi haya. Kuna watoto wako mchana wa leo wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Ninajua vita ni kubwa. Wakati fulani wana hofu, wana mashaka, wana wasiwasi, hawajui hatima yao baada ya hapa. Wewe Mungu unayeingilia, ninaomba uingilie tangu sasa. Wabatize kwa maji na kwa Roho. Vita yao na ikawe vita yako, ili ya kwamba baada ya kufanya maamuzi wasijute ya kwamba kwa nini tumejitoa, bali waone faida ya kujitoa, maana umesema yoyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Wapokee tangu sasa, wapatie ushindi, wakatembea katika upya wa uzima, na mwisho majina yao yanaporatibiwa katika vitabu vya hapa duniani, majina yao na yakaba katika vitabu vya mbinguni, ili siku utakapokuja useme, vema watumwa wema na waaminifu, mlikuwa waaminifu katika machache, nitaweka juu ya mengi, ingieni katika furaha ya Bwana wenu. Lakini pia liko kundi la wanafunzi hapa. Sisi hatujui wanaombea nini, ila wewe unajua wanachokiombea. Sisi hatujui vita yao, ila Mungu anajua vita yao. Yumkini kuna watoto wako hapa ni wagonjwa, wamekuwa wagonjwa, hata wakati mwingine wameshindwa kusoma kwa sababu ya magonjwa. Nami ninatamka mchana wa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila ugonjwa ninaomba ukaachie sasa. Magonjwa ya kila namna yakateketee katika jina la Yesu aliye hai. Vifungo vya magonjwa vikaachie. Ile nguvu yako isionekana katika macho ya kibinadamu na ikapite sasa katikati ya watoto hawa, ikawaguse watoto hawa.
Kila mtoto mwenye ugonjwa usioeleweka eleweka ninausambaratisha katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwepo wako watoto hapa ambao wamefungwa na vifungo vya giza, wakisoma hawaelewi, wakilala usiku wanaota ndoto mbaya, wakilala usiku wanaota ndoto mbaya, wakilala usiku wanaota mandoto ya kutisha, wanaingiwa na hofu, ikiwa ni vifungo vya giza. Baba, achia moto sasa, achia moto sasa, ili vifungo vikaachie, vifungo vikafunguke, watoto wako wakafunguliwe. Ule moto ulioshuka wakati wa Eliya ukapita kama radi, ukateketeza miungu ya Baali, na ukapite sasa kutoka mbinguni, ukateketeze vifungo vyote, vifungo vya magonjwa vikaachie katika jina la Yesu aliye hai. Nikiwa kuna mtoto aliyefungwa hapa na nguvu za giza, sasa zikaachie, vikaachie. Siku zote shetani akisikia habari zako anakimbia, ikiwa ni kimya kimya anakimbia. Ninaomba uachie nguvu yako sasa, watoto wako hawa wakafunguliwe, wakafunguliwe, wakafunguliwe. Kila aliyefungwa akafunguliwe. Ule mkono wako usionekana katika macho ya kibinadamu ukawagusa katika akili zao, akili zao zikafunguke. Ikiwa waliingizwa kwenye mikataba, kwenye vifungo vya kila namna, leo wakafunguliwe. Wale wanaoomba hapa kwa ajili ya ndoa zao, wanaomba hapa kwa ajili ya biashara zao, wanaomba hapa kwa ajili ya dhambi fulani, wewe Mungu unayefungua, wewe Mungu unayebariki, wewe Mungu unayeponya, wewe Mungu unayeinua, wewe Mungu unayeingilia kati, mchana wa leo ingilia kati. Ninaona uwepo wako sasa. Ninaona watoto wako wakifunguliwa. Ninaona watoto wako wakiwekwa huru. Ninaona Baba ukiwafungua watoto wako. Hakika tumeuona mkono wako. Yesu, kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Baba mbinguni, asante kwa kusikia maombi yetu. Kuna huyu kijana amekuja mbele zako, amefungwa na pepo la ulevi, amefungwa na pepo la ulevi. Ninaomba sasa akafunguke katika kifungo cha ulevi, akafunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile damu yako iliyomwagika katika msalaba wa Kalvari, iliyoleta ondoleo la dhambi, na ikamfungue na kijana huyu. Kuanzia leo ulevi basi, madawa ya kulevya basi, vifungo vyote vilivyokuwa vimemfunga vimemwachia. Huyu anakwenda kubatizwa, huyu anakwenda kuwa mtumishi wako, huyu anakwenda kukutumikia sasa, huyu anakwenda kuwa huru kuanzia sasa na hata milele. Nguvu yako isionekana katika macho ya kibinadamu ikapite ndani yake. Safisha vifungo vyote vya kila aina, vifungo vilivyomfunga vikamwachie, vifungo vilivyomfunga na vikamweke huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na yeyote yule aliyefungwa katika mchana wa leo, au anatufuatilia katika mitandao ya kijamii, au yuko mahali hapa, ile nguvu yako isionekana katika macho ya kibinadamu ikapite kama umeme, ikapite kama radi, ikafungue watoto wako. Mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni lango la mbingu, napo hapa ndipo nyumba ya Mungu. Utisho wako ukapite, ukawafungue watoto wako, ukawaweke huru kuanzia sasa na hata milele. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana ainulie uso wake na kuwapa amani tangu sasa na hata milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vikadumu kuwa pamoja na kutano hili. Wanafunzi hawa tumeweka mikononi mwako, ukafanye kuwa vichwa na wala sio mikia, ukafanye kuwa wa kwanza wala sio wa mwisho, ukafanye kuwa juu na wala sio chini, ukawalinde kulia na kushoto, mbele na nyuma, usiku na mchana, ukainue shule hii, ukaifanye kwa ya kwanza kitanzania, ukaifanye kujulikana kila mahali, ukabariki na fanya kazi wote, ukavute wanafunzi kutoka kila mahali. Mwisho sifa na utukufu vikakurudie wewe. Asante Yehova kwa kusikia maombi yetu, utatenda hivyo na kuzidi katika jina la Yesu, amina. Bwana awabariki. Uende kwa amani. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Basi wale mliojitoa kwa ubatizo piteni hiyo njia kwa ajili ya kukutana na wachungaji. Basi mbarikiwe sana. Nitaomba wazee wa kanisa mje huku nyuma pamoja na wachungaji kwa ajili ya kukutana na hawa ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Ya, kuna vitu hapa nadhani mchungaji vibebwe sasa na mashemasi tukavichomea hapa nyuma kidogo. Huyu mtumishi amekuja na vitu anatamani vichomwe. Naomba mashemasi chap chap, mashemasi pamoja na rafiki ongozane na wachungaji, mbarikiwe sana. Naona mashemasi wameogopa vitu hivyo. Wachungaji mshikeni rafiki muelekee huko tayari kwa ajili ya kuviteketeza. Bwana awabariki tunapoendelea kubarikiwa na mikutano.
Amina. Na Bwana azidi kukubariki sana Pastor kwa ajili ya somo hilo zuri la mchana huu wa leo. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Star Religion kupitia Sifa International, lakini pia Chagua Ukweli TV, ni kushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja nasi toka mwanzo hadi mwisho wa ibada hii ya leo. Ninaamini umebarikiwa na somo hilo zuri kabisa kutoka kwa Pastor Haruni Kikiwa, likiwa linatuongoza kwamba Mungu anaingilia hata mambo yale yaliyoshindikana katika maisha yetu.
Lakini tunaendelea kukumbusha, endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu Star Religion pamoja na Chagua Ukweli TV. Na tunazidi kukukaribisha katika miendelezo ya katika kambi hili la EMINK Sekondari 2023 mpaka tutakapokwenda kuhitimisha. Usiondoke, na wakati huu sasa tunapofika katika hitimisho la ibada mchana huu leo, tukushukuru mtazamaji wetu kwa usikivu wako mzuri kabisa ambao umeendelea kuwa nasi. Katika chumba cha kurushia matangazo upande wa Star Religion alikuwepo Aristide, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Chazi pamoja na Daudi. Lakini katika upande wa Chagua Ukweli TV alikuwepo Nicholas Emmanuel pamoja na Yime Kikiwa. Katika chumba cha kurushia matangazo alikuwepo Mr. Peter. Langu jina ni Samuel Matias.
Pamoja nami Sifa Dhahabu.
Tukutakie mchana mwema. Mungu akubariki.
Amina. Amen.
Safari yao wana wa Israeli kutoka nchi ile Misri ilikuwa ni yenye shida nyingi sana, misukosuko na majaribu. Njia ilipozidi kuwa ni nyembamba, wengi walijikatia tamaa. Wachache wao walifika Safari yao wana wa Israeli kutoka nchi ile Misri ilikuwa ni yenye shida nyingi sana, misukosuko na majaribu. Njia ilipozidi kuwa ni nyembamba, wengi walijikatia tamaa, wachache wao walifika mwisho. Uchovu wao Bwana aliwapa nguvu, wakasafiri wakafika kwao. Machozi yao Bwana Yesu alifuta. Yeye ni mwanzo pia nao mwisho. Uchovu wao Bwana aliwapa nguvu, wakasafiri wakafika kwao. Machozi yao Bwana Yesu alifuta. Yeye ni mwanzo pia nao mwisho. Safari yetu inazidi kuwa ngumu, wapendwa wetu na tusichoke. Tujipeni moyo na tuvumilie, kwani njia yetu ndiyo nyembamba. Tupige magoti na tumuombe Mungu, hakika yeye atasikia. Tujitahidi tufike mbinguni. Safari yetu inazidi kuwa ngumu, wapendwa wetu na tusichoke. Tujipeni moyo na tuvumilie, kwani njia yetu ndiyo nyembamba. Tupige magoti na tumuombe Mungu, hakika yeye atasikia. Tujitahidi tufike mbinguni. Uchovu wako, uchovu wangu Bwana atatupa nguvu, tutasafiri tufike mbinguni. Machozi yako, machozi yangu Bwana Yesu atafuta. Yeye ni Alfa pia na Omega. Uchovu wako, uchovu wangu Bwana atatupa nguvu, tutasafiri tufike mbinguni. Machozi yako, machozi yangu Bwana Yesu atafuta.